إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, unwani ya khutba yetu ya leo ni almahru fil Islam, jambo la mahari, kwa lugha ya kileo dori, katika Uislamu. Ni maudhui muhimu kwa sababu ni maudhui ya kijamii na ni maudhui ambayo kwamba kila mmoja ana ulazima nao kwenye kutaka kuyafahamu haya mambo, kwa sababu kama inavyoashiria kichwa cha maudhui ni kwamba pana msururu wa maudhui na pana msururu wa mambo yatakayochimbuka baada ya sisi kwenye kuianza siku ya leo tutakavyofikiwa na Mola wetu kulingana na maudhui ambayo kwamba tumeitaja. Lakini ni kwamba khutba haitoisha leo, ina maana kuna mingi machimbuko yatakayochimbuka kutokamana na khutba kama hii. Si ajabu katupeleka mwezi, au si ajabu ikatupeleka mpaka mwezi na nusu. Kwa hivyo ipulike khutba ikiwa siku ya leo ni nubdha tu ya mambo na uanzilishi wa mambo, lakini jitahidi inshallah kwa kila siku ya Ijumaa ukiwa na wakati, kimbilia uje uswali ili upate yaliyonenwa na sheria yetu na wanazuoni kwenye masala yanayofungamana na mahari. Kwa lugha nyingine, mahari ni sehemu katika ndoa. Tutazungumza sana na mno yanayofungamana na masala ya ndoa, ambapo kwamba suala la ndoa hakuna tatizo miongoni wa matatizo ya jamii na hakuna donda miongoni wa madonda sugu katika jamii kuliko usugu na tatizo la wanandoa kwenye ndoa. Mashakili mingi tulionayo, lakini hakuna mushkilatun adham ambao kwamba ni mkubwa zaidi kuliko hata mushkila huu wa ndoa. Kwa hivyo ina maana ya kwamba twastahiki kupulika, tuiangalie sheria imetuelekeza vipi kwenye swala kama hili. Angalia hivi sasa ninavyowaambia, mashekhe wameketi chini kutaka kuzungumza kwa nini makali ya talaka imekuwa ni makali mno na yamekuja kwa wingi makali haya kwenye watu kuoana kwa wingi, lakini na talaka nyingi. Ukachunguzwa ya kwamba Kiini cha tatizo ni hapa hapa kwenye jamii kutofahamu suala hili la ndoa. Zikaja fikra na ara tofauti tofauti, kwa wengine kusema tuanze sasa hivi, mtu akitaka kuingia kwenye ndoa kwanza mtu asome, na mtu asioe mpaka pawe cheti mwenye kutaka kuoa na pawe cheti mwenye kutaka kuolewa, ajulikane kwamba amehitimu kwenye hili jambo, ili kupungue makali ya hili jambo la talaka kuwa nyingi katika jamii. Na angalia katika mitandao, kwenye maudhui mingi yatakayozungumzwa, lichunguze hilo, lakini angalia komenti za watu. Ukizungumza swala la ndoa, utapata komenti mtu kwambia, shekhe, unaoyanena utafikiri umeelezwa habari yangu nilionayo. Kwa nini? Ndiyo mambo yaliyoko katika majumba na ndiyo mambo yaliyoko katika jamii. Kwa hivyo suala la mahari ni suala muhimu sana. Kwa hivyo tutafungua uanzilishi wa khutba yetu, mahari katika Uislamu. Allah tabaraka wa taala asema, wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, na wapeni wanawake mahari yao, kwa lugha ya rahisi. Jambo hili limewekwa na Allah tabaraka wa taala, mwenye sheria, mwenye kuipanga sheria ya kwamba wanawake wapawe mahari. Waume sisi miongoni mwa fadhila tulizopawa kuonekana kwamba sisi ni bora kuliko wanawake, wanazuoni wasema ya kwamba moja kati ya mambo ni kule kwetu kutoa mahari. Angalia, anna rajula min al-ansari latama mraatahu, mtu mmoja mwanamume miongoni wa wanaume wa Kianswari alimpiga mke wake. Vitabu vasema alikuwa ni Saad ibn Rabi. Huyu alimpiga mke wake, mke akatoka akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, taltamisul qisas. Huyu mwanamke kashitakia, ya Rasulullahi, bwanangu kanipiga, na bwanangu athari ya mapigo ni haya unayoyaona kwenye uso wangu. Wanaambiaje ya Rasulullah? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, rudi, nenda kamlipize. Mwanamke kawa hujitengeza kutaka kumlipiza mume wake baada ya mume wake kumpiga, lakini hapo hapo ikateremka aya, arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Hii min amwalihim, wanazoni wasema miongoni wa mali wanazozitoa waume kwenye kuwapatia wake ni kule kuwapatia mahari, likawafanya wanaume kuwa bora kwa wanawake kwa kule kupawa majukumu ya kutoa mahari. Akasimama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mwanamke kwamba huna kisasi kwa mume wako kwa sababu nimeletewa ufunuo kutoka mbinguni. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia ya kwamba aradtu shay'an, nilitaka kitu, wa arada Allahu ghairahu, na Mola naye akataka kitu chenginecho. Kisha akasema walladhi arada Allahu khairun, na kile alichokitaka Allah tabaraka wa taala ndicho bora kuliko hata hichi nilichokitaka mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia mwanamke hilo kwamba la, ilikuwa nimekwambia uende ukafanye hivyo, lakini usifanye, nimepata ufunuo kutoka mbinguni ya kwamba huna kisasi. Kwa hivyo hili la mahari ni jambo ambalo kwamba sisi waume tumepandishwa daraja nalo. Kwa hivyo si jambo la rahisi na si jambo la kutukuliwa kiusahali sahali na uwepesi wepesi. Angalieni nubdha ziliyoko katika kitabu chetu kitukufu Ni katika sehemu ya kisa cha Nabii Allahi Musa alayhi salam. Nabii Allahi Musa alipomuua yule Mqibti, alipommaliza alitoka pale mjini na aliondoka kwenye kutaka kukimbia baada ya kusikia habari ni nyinginezo na mambo ni mengine, hupangwa sasa kutaka kumalizwa. Alitoka mji akaenda alipoenda mpaka akafika mahali kuna kisima. Kwenye kile kisima kuna mlolongo wa wanaume wataka kunywesha maji mbuzi wao. Akipeleka macho ubavuni akaona ya kwamba kuna wanawake wawili wamesimama, akawauliza muna nini nyinyi? Akasema ya kwamba sisi tumekuja pia kunywesha wanyama wetu, lakini hatuwezi kufika pale kulingana na mlolongo na msukumo wa wanaume ulioko pale. Akawanyweshea mbuzi wao na wanyama wao maji, kisha akaenda akapumzika. Alipopumzika chini ya mti, mmoja kati ya wale mabinti alimwambia babake, ya abati, ewe baba, istajiruhu, mwajiri yeye, mpe kazi yeye, mtukue kama mfanyikazi kwetu. Inna khaira man istaajarta alqawiyul amin, hakika huyu unayemchagua kwanza ni mjuzi kwa hii kazi na ana nguvu na uaminifu kwa hii kazi. Basi akataguliwa kwenye kuifanya ile kazi. Lakini sasa kwenye kutaguliwa kwake, mshahara wake uko wapi? Mshahara wake kwenye baba kutaka kumwajiri, alifahamu ya kwamba haya ninaoambiwa na binti yangu, binti yangu ameona kitu kwa huyu mwanamume. Baba akatukua hekima na siasa, wata nifanye namna, sio la kuajiri tu, nifanye namna kwenye kumwozesha huyu binti yangu. Angalia watu namna walivyokuwa na ufahamu wa mambo na watu walivyokuwa wakiwatafuta watu wa kheri. Na haya yote yako katika sheria yetu. Angalia Umar bin Khattab radhiallahu anhu, kwenye binti yake Hafsa kutaka kumwozesha, alikwenda kwa Abubakar kumwambia, nina binti yangu taka umuoe vipi? Vitabu vasema alikwenda paka kwa Uthman radhiallahu anhu kumwambia, nina binti yangu vipi nikuozeshe? Wanazuoni wasema ya kwamba kwa hili takalitukuliwe kwa kina na kwa ufahamu mkali, kuonesha ya kwamba ukimuona mume mwenye kheri si makosa kwenye kumfuata na kumwandama kutaka kumpatia binti yako. Kiona kibarobaro khamsu salawat, kimuona kibarobaro mashallah, kama kinika katulia, hana mambo ya kipumbavu, sema huyu ndiye mume atakayemfaa binti yangu. Swala liko kwenye hayo twayangalia kiuhakika, hayo tuangalii sisi, tuangalia mengine. Ni vigumu imamu wa msikiti kutaka kupawa binti, vigumu sana. Kwa nini? Kwa sababu la kwanza litaulizwa ana nini? Huyo hana kitu huyo. Lakini yuko mwanamke aliyeolewa kwa mtu kuwa na Qur'ani kwenye kifua chake, ikawa mahari kwa yule mwanamke, kama tutakavyoona mbele ya safari katika khutba yetu ya leo. Baba akamwandama Nabii Allahi Musa, akazungumza naye. Kwenye kuzungumza naye, mahari yakawa ni kumfanyia kazi kwa miaka 8. Kisha baba akamwambia, fa in atmamta ashara fa min indik, ikiwa utatimiza miaka 10 basi itakuwa nyongeza kutoka kwako. Lakini binti yangu huyu kwenye mimi kukuozesha miaka 8 nifanyia kazi, kisha upate kumtukua kuwa ndio ni mahari umetoa kwa kumpata binti kama huyu. Lakini angalieni watu namna Walivyokuwa wakithamini mambo na watu namna ilikuwa wakithamini sheria. Alifanya, alisimama hilo kuwa tayari kufanya ili ampate yule binti kama mahari. Sasa wanazuoni wasema hii miaka 8, bali wengine wasema alitimiza hiyo 10. Kuna wanazuoni waonesha hapa paonekana uzito wa jambo hili la mahari, na uzito kuonekana kwamba mwanamke ni kiumbe ghali na mwanamke ni kiumbe ambaye kwamba watu kwenye kupawa ni wamtukue mwanamke kwenye kuwa na hamu naye na kwenye kuwa na matamanio naye kwenye kwake kumtaka. Hata hili neno mahari ukitafsiri kiistilaha ya kifikihi utakuta ya kwamba ni kule anachotoa mwanamume kuonesha raghaba yake kwa yule mwanamke, yani kuonesha kwamba huyu na hamu naye na huyu namtaka. Miaka 8 si rahisi na miaka 8 si mepesi kwenye kazi aliyopawa ya kuchunga mbuzi. Na mbuzi twawajua wanatabu mbuzi kama walivyokuwa wanatabu wanadamu. Mwanadamu pia anatabu, bali waambiwa mitume wote walipawa kazi ya kuchunga mbuzi ili wawe na uzoefu kwenye kutaka kupambana na wana wa Adamu. Kwa nini? Wana wa Adamu nao wana udhia wao kama ambavyo kwamba wanyama wana udhia wao. Wazoee udhia wa hayawani kina mbuzi ili wazoee udhia watakaopata kwa wana wa Adamu. Sasa ndugu zanguni, angalieni hili la mahari kwenye mtu kutaka kuoa. Si wajibu, sikia vizuri sana, si wajibu wala haina lazima kwenye mtu lazima atoe mahari ndiyo ndoa ifungwe. Nipulike vizuri sana, haina ulazima utoe mahari ndiyo ndoa ifungwe. Huweza ikafungwa ndoa, ndoa ikapita na masala ya mahari yakawa baadaye. Kama wingi wetu, kama liko twalifanya tu hatulijui, basi tulifahamu hilo liko. Sisi wingi wetu kati yetu sisi, kuna watu leo ni miaka 15 mpaka 17, wengine ni 40, wengine ni 50, wadaiwa mahari. Na fahamu ya kwamba ukifa ukienda mbele za haki, lile ni deni kama deni nyinginelo. Sione ya kwamba shakufa, mambo yashakuisha na mambo yamemalizika. Ni haki yake mwanamke apawe, na lile ni deni leko. Allahumma, mwanamke mwenyewe aseme ya kwamba nimemsamehe bwanangu kwa mahari ambayo kwamba ilikuwa ni haki yangu, lakini hajanipa. Lakini ndoa hupita ikiwa hata hutotoa mahari, utatoa baadaye. Lakini nitaka kuambia kitu na nitatoa dalili kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni wamependekeza zaidi, kabla hujamwingilia mke wako, tanguliza kitu sehemu katika mahari. Tanguliza kitu. Maanake sisi waambiwa fanicha na 100,000 na begi na maziwa ya wazee, kilemba cha baba na leso ya mama. Fanya hesabu 1.5 milioni. Dini ilivyosimama ni kusimama kwamba mahari kwanza, pia tufahamuni mahari ya mwanamke. Wazazi, hili lisikieni kwa makini sana na tutokeni nalo. Huna haki mzazi katika kusurufisha mahari ya binti. Mwache binti mwenyewe asurufishe mahari yake aliyopawa. Leo kuna wazazi hushika mahari wakatukua wao, kisha huyo binti akaangaliwa sehemu tu katika mahari, mengine yote wakachukua wazazi. Makosa. Mwatieni mwenyewe, au yapelekwe yale mahari kwa ridhaa ya moyo wake, kwenye kuridhika ya kwamba hivi inavyofanywa mwenyewe nimeridhia. Lakini wingi kati ya wazazi tukosea tena sana kuzungumza ya mahari na kuchukua mahari Ikatolewa sehemu katika mahari akapa ule binti, ambao kwamba ni kinyume na sheria. Lakini Uislamu watufundisha toa kitu sehemu katika mahari kabla hujamwingilia mke wako. Vitabu vasema lamma tazawaja Aliyu radhiallahu anhu Fatima, Ali radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie yeye, alipomuoa Fatima, qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alisema kwenye kumwambia yeye, atiha shay'a, mpatie kitu. Qala Ali akasema, ma indi, sina kitu chochote ya Rasulullah. Qala, Mtume akasema kwenye kumwambia Ali, fa aina dir'uka alkhutamiya, iko wapi dir'i yako ile ya chuma unayoivaa? Diri ilikuwa ni vazi la valiwa kwenye kuvaa mwanadamu wakati ukipambana wa kivita, ili hata ukipiga upanga ama ukipigwa upanga, upanga usikufikie. Kwa lugha ya leo pia kiwepesi wepesi tuweza tukasema ni kama bullet. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, iko wapi dirii yako? Ali akaenda akaichukua dirii yake akaja nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya kwamba mpatie Fatima. Hili kwa mawili, sikia vizuri sana. Kwa la kwanza ni hilo wanazuoni wasema, tanguliza kitu katika mahari ili ipendeze kwenye kumwingilia baada ya kuwa umetanguliza kitu. Si lazima, lakini ni uzuri. Moja. Mbili, wanazuoni wakasema si lazima kwenye kutoa katika mahari iwe ni kitu ambacho kwamba mwanamke atafaidi nacho mwenyewe, lakini vizuri zaidi mwanamke apawe kitu ambacho kwamba atafaidi mwenyewe. Kwa mfano, nuqudan, pesa, dhahaban, dhahabu, athathan. Athatha wanazuoni wasema ni hizi kina fanicha na vitu vinginevyo vilivyotuzunguka zunguka. Lakini huweza ukampa mwanamke kitu kisha mwenyewe akakitoa zawadi au akakiuza kisha akanunua kitu chengine, kama ambavyo kwamba Ali radhiallahu anhu alitoa dirii yake kwenye kumpatia Fatima kabla hajamuingilia. Hayo ndio mafunzo tunaofundishwa na Uislamu. Lakini suala la mahari, wallahi wa billahi wa tallahi, Uislamu umekaa nao kwenye kuliimarisha hili jambo na kulitilia mkazo hili jambo mpaka kuonesha kwamba si jambo lepesi au si jambo rahisi. Tawatolea kisa cha mwanamke aliyokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jambo fulani, kuonesha kwamba jambo la mahari ni jambo ambalo kwamba sheria yetu imelitilia mkazo. Baada jalsat al-istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ala rasulillahi wa ba'd. An Sahal ibn Sa'd asema huyu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jaatuhu imra'a, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijiliwa na mwanamke. Faqalat, mwanamke akasema, ya Rasulullahi, ewe mtume wa Allah, inni qad wahabtu nafsi lak, mimi nimejitoa nafsi yangu kwako. Yani ya Rasulullah, mimi nataka kuolewa na wewe. Ni mwanamke kwenye kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipawa ruhusa na Mungu kwenye kuoa hata pasina mahari, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hili lilikuwa lake, si letu sisi, ilikuwa la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wahabtu nafsi lak ya Rasulullah, nafsi yangu nimeitoa kwa ajili yako, nimekupenda. Kwa lugha ya leo nimekumaindi mwanamke, kupenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqamat qiyaman tawila, mwanamke akawa sasa usubiri subiri jibu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume atamwambia nini? Lakini Mtume Kuna riwaya zinasema aliinamisha kichwa chini kwa muda mrefu sana kwa ridhaa, kuonesha ya kwamba ilikuwa hakuridhika naye yule mwanamke. Faqama rajulu, akasimama mtu. Faqala, akasema, zawijniha in lam yakun laka biha haja ya Rasulullah, niozeshe mimi ikiwa wewe huna haja naye. Hey, umesoma nini hapa? Ukikibwaga kitaokotwa. Kuna watu wako tayari tayari mtaliki tu unene kwamba hafai. Kuna watu hummezea mate kisha atakwambia cha kuokotwa si cha kuipwa, ndivyo atakavyokuambia. Lakini ni kwamba hapa pia, wallahi nataka kuambia tusiwe na ghururi kwa sisi kughurika kwenye mambo na sisi kughilibika na kughilibiwa na Ibilisi. Kila mtu akataka kumwona mke wake alionaye ndani ya nyumba si lolote si chochote. Wallahi wa billahi wa tallahi, huweza ukaata ukamwona hafai, lakini utakayemtukua baada yake yeye ndo hafai kabisa. Kuna lugha yasema ni kama kwenye kuwatanama ukachunda igodhi, ni kama kuacha nyama kisha ukachukua ngozi. Nyama na ngozi yenye faida ni nini? Nyama kuliko ngozi. Lakini mwanadamu kataka kataliki kuntaliki mke wake, kuona ya kwamba labda hafai, atake amwache mtukue mwingine. Lakini hakuna mbaya na hakuna ambaye kwamba hafai. Ni mbaya kwangu, lakini ni mzuri kwa mwingine. Ndio mimi husema ya kwamba hakuna mwanamke mbaya. Ni mbaya kwako, ni mzuri kwangu. Wewe kama umeona si lolote si chochote, kwangu hunitoa roho, huomba mimi nimpate hata alasiri ya leo, ili nipate kumfanya kwamba ni mke. Isitoshe, ni ulionaye ndani ya nyumba, ndugu yangu, yule utakayempata hakuna safi kiumbe. Kila mmoja kwa nuksani zake na kila mmoja kwa mapungufu yake. Alionayo upungufu anao, hakuna kosa upungufu. Huweza ukamwacha ukasema hanifai, ukatafuta mwingine, lakini naye ni hivyo hivyo. Kisha yule umtukuae pia ameatwa na mwingine. Yule wako mpya ni ex wa mwingine. Sasa jiulize, yeye alimwacha kwa nini na mpaka wewe ukamchukua? Na wewe ulimwacha kwa nini mpaka mwingine akamchukua? Ndivyo mambo yalivyo. Lakini kuna watu wako tayari kibwage wakiokote. Faqama ar-rajulu faqala, mtu akasimama akasema, niozeshe mimi ya Rasulullah ikiwa wewe huna haja naye. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kwenye kumwambia huyu mtu, hal indaka shay'un, una kitu? Qala, akasema, ma ajidu shay'a ya Rasulullah, mimi sina kitu chochote. Qala, Mtume akasema kwenye kumwambia, iltamis walau khataman min hadid, tafuta hata kama ni pete ya chuma. Faltamasa, akaenda katafuta, falam yajid shay'an, asipate kitu chochote. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kwenye kumwambia yeye, hal ma'aka min alqur'ani shay'un, unayo kitu sehemu katika Qur'ani? Qala, akasema, naam, ndiyo ya Rasulullah, suratu kadha wa suratu kadha, mimi ninao katika kifua changu nimehifadhi sura fulani na sura fulani. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kwenye kumwambia yeye, kad zawajtukaha ala ma ma'aka min alquran, hakika nimekuozesha yeye wewe, nimekuozesha yeye kwa kile ulichonacho katika Qur'ani. Angalia hiyo pawa mtu mke kwa sababu ya Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, nenda, mahari ya huyu mwanamke ni kwenye kumsomesha Qur'ani. Tuneneni kweli, nasi tuko msikitini. Aliobeba juzu 30 kwenye kifua chake, kwenye moyo wake, lakini hana hata peni.
Na tajiri mwenye mapesa na makampuni, lakini hata dini hana, tutakwenda wapi? Nenani ukweli, tuko kwenye juma na msikiti na Mungu sikia, tutakwenda kwenye kampuni. Kama wale wasemao, waambiwa Mtume asema fadhfar bidhati din tarbat yadak. Mtume himiza kwenye dini, wengine wasema dini na tabia tutafundishana ndani, mimi naangalia uzuri kwanza. Yani akiingia kwa ndani ndio aende akaangalia hayo mengine, lakini kwanza taka uzuri. Lakini wallahi wa billahi wa tallahi, leo huenda watu wakaposa maustadhi na watu wakasema ya kwamba tanlisha nini mwanangu? Kwani mwanangu atakula nsahafu na juzuu? Mwanangu taka chakula kwenye kula. Ndiyo maneno tunenayo. Lakini angalia mwanamke aliridhika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia yule mwanamume, nenda, nimekuozesha kwa Qur'ani ulionayo, nenda ukamsomeshe umfundishe Qur'ani na mambo atakuwa yamekwisha. Hayo ni mahari yako kwake. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atoa mafunzo hayo kwenye kutukuliwa mwanamke huyu na mume yule aliyeozeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atapata tabu kweli huyu mwanamke? Hawezi kupata tabu kwa thamani ya kuithamini Qur'ani. Leo walimu wa madrasa wathaminiwi, leo maimamu wathaminiwi, leo mashehe hawathaminiwi, kwa kuwa watu wa madarasa na watu wenye kupanda mimbari tu kutoa hutuba. Twataka watu twataka watu, twataka pesa, twataka dola, hayo mengine sisi hatunayo. Ndio ulimwengu wa leo. Lakini nataka kuambia wazazi wapendwa, umasikini wa Mungu na utajiri wa Mungu. Alionyima ustadhi wa madarasa ndio aliompa mwenye kampuni, na si ajabu keshole mwenye kampuni akawa hana na mwalimu wa madrasa akawa nazo. Ndio ulimwengu ulivyo. Lakini tutukueni kwenye kutaka kuimarisha dini na kuisongeza mbele dini na kuijali dini. Yakija mambo kama hayo, iwe tuko tayari sisi kwenye kuyafanya. Lakini angalia, kaolewa yule mwanamke kwa ridhaa zake, kuridhika kwa Qur'ani tukufu. Sasa mwanadamu akitizama ataona kipawa nyumba na mengineo, na akipawa Qur'ani, Qur'ani si lolote si chochote, yale majumba ndio kila kitu, lakini Qur'ani ndio yenye thamani kuliko hata yale majumba. Na hakuna ndoa yenye baraka kuliko ile ambayo kwamba gharama yake na mahari yake ni machache. Mwanamke kwenye kupawa mali katika ndoa yake, kama uwezo uko, hata ukampa milioni 10 si makosa. Kenda ukiposa mwanamke akikwambia nataka milioni 100, kitu kwa ukimpa si makosa. Sheria imemruhusu hilo kwa kuwa atakavyompatie ikiwa uwezo uko. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema khairun nikahi aisaruhu, nikaha iliyo bora ni nikaha ambao kwamba gharama zake na mambo yake ni mepesi. Leo mwasemaje katika ndoa zetu hizi na posa zetu kwenye mahari? Wengi kati ya vijana wameshindwa kuoa kwa sababu mahari kuwa mingi na ndoa imekuwa ghali. Leo ndoa imekuwa ghali, lakini zinaa imekuwa rahisi. Binti yako mwanamume huja kwa heshima na adabu akamtaka, kaleta wazazi wake kwa heshima na adabu kwenye kumtaka, ukaringa, akaenda akaziniwa na huyu huyu mwanamume kwa chipsi na kuku. Huyu huyu mwanamume kwenda akamzini kwa iskrimu ya shilingi 70 Lighthouse. Lakini alikuja kwa adabu na heshima, ukataka kuweka msururu wa mambo ati kwa kuangali binti yako ukataka kulipa hesabu yako lofanya nilisomesha, hutaka kuanzia nasari mpaka university, umbamize nao mwana wa watu, atakwenda naye. Wingi kati ya mabarobaro wazazi, wingi kati ya mabarobaro wakija kiposa wenyewe nje washaelewana.
Tukuweni siri kama hamujui. Ulimwengu wa zamani si wa leo. Wingi kati ya mabarobaro ile tumekuja kuleta maneno, huwa yule binti ndani ya rumu ashamwambia njoo, naye mwenye hujimakini, binti yangu nimemfungia ndani hatoki, masaa 24 yuko ndani. Silimpa kikebe cha simu, kile kikebe kile ndicho kinachofanya kazi, humwambia njoo. Mmoja kati ya mabinti ataka nasaha kutoka kwangu, anambia shekhe, nimempenda mwanamume mvulana kwa kumuona katika mtandao, lakini shekhe, kila nikimtizama naona marafiki wake wingi ni wanawake, wanishauri nini? Kamwambia amua mwenyewe, liko wazi hilo, liko wazi. Hutaka kusitirika, fuata wa kisawasawa usitirike, lakini huyo si mume, huyo si mume. Na waume walioko mitandaoni na wanawake walioko mitandaoni, hao si wanawake. Usighurike wavulana, vijisichana hivi kwa vijitandio vintoboa pua, hakuna kitu pale. Tia mekaapu. Uzuri wa mwanamke wahuni watuambia ni asubuhi ukiamka naye utajua ni uzuri ama si mzuri, udongo wote ushaondoka. Lakini masaa 24 hutembea kwa udongo, hawa wameweka na kope, utasema semitrele imewasha full light wako hivi. Hughurika na hao, tukataka tukaharibu mambo. Ndio hayo, hata ukimtia kwa ndani mambo yakaharibika na mambo yakachafuka. Mke ni tabia. Tukinena haya wasichana wakasirika na wanawake wakasirika. Mke na unairekodi, kata hii tambae sana, isambae kila mahali. Mke ni tabia. Kama huna tabia si mke, kama ambavyo kwamba kama huna tabia si mume. Huu ndio ukweli wa mambo. Nawe mbovu atakavyokuwa, lakini tabia kama ni halwa, yeye atakuwa mzuri. Kuwa mzuri utakavyokuwa mwanamke, huna tabia ufalie nini? Hamuoni ajabu watu uliza alikuwaje akamwata? Jiulize, ni hakufaa ndani. Uzuri hauliwi, uzuri huisha, tabia haiishi. Leo barobaro akija kigonga mlango mzazi, fanya uwepesi, mambo yapate kusulihika na mambo yapate kuisha. Magharama mingi mingi. Na leo hii mitandao na mnavyoona mambo yanavyofanywa, ati leo inkuwa paka posa, inkuwa paka posa wanawake sasa hivi posa hufanywa maholini. Posa si harusi. Ni wingi walio na mabinti ndani ya majumba, neema na sitara hazijakuja. Leo wamtoa wapo wamwanika kwa jamii kuonesha kwamba posa imekuja. Posa ikija, hapo hapo baada ya miezi miwili hupigiwa simu ya kwamba basi harusi tumeghairi, mambo yameharibika. Hasadi twajitakia sisi wenyewe, sisi wenyewe twajitakia hasadi. Posa watu mukhtasari nyumbani, basi mambo yaishi. Lakini twataka uzungu, zipangwe keki, ajavishwe pete pale watu waone. Lakini mimi siku zote lawama upeleka kwetu sisi waume. Sisi tumetawaliwa, sisi ni makhawafu kwa mabibi zetu, sisi ni wasuluhifu tu mabarazani, lakini majumbani waoga, hakuna kama sisi. Uwezo kwa mwana mtu kubwa vidole hivi, mnyama za kimya afanywa hivi, lakini akiwa kibarazani ulimi pima sita, hutaka kukosoa kila mtu. Tumetawaliwa, aibu, fedheha. Tawaliwa na mwanamke, wewe unipande mimi kitwani, heri nife. Lakini wingi wetu tumetawaliwa. Kiambiwa kuna hivi magharama mingi, mabarobaro, mabarobaro hawa hawana nini wazazi. Na leo mtansamehe, wakati umekwenda sana, huchomoka hawa mabarobaro.
Huenda Saudia, utasikia barabara kwa Saudia Makatar, hukwambia maskini taka nkirudi na mimi nende nkaoe. Hujikusanya kusanya maskini, akija amekuja na pesa yake fulani, mahari akija kitajiwa, mahari hayashikiki. Utaketi nayo binti yako, tamuoa mwenyewe. Tukueni mafunzo ya Uislamu, na Uislamu tufanyieni kazi. Tusende tu ati hivi hivi kila kitu ati simple simple tu, mambo mepesi ati nini ati nini. Uiga tu uzungu, uzungu falie nini? Hao si ndio maadui wa Uislamu? Kina Mayahudi na wengineo si ndio uadui wa Uislamu? Chimbuko ni wao. Kisha usimama kwenye kusimama la mtume la Uislamu la dini yetu, tukaliona si lolote si chochote, tukataka kushika ya Mayahudi na maadui wa Uislamu. Nawaambia dhiki ziliyopo duniani, hatujaona dhiki, tutaona dhiki tusiporudi kwa Mungu. Si kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema itafikia zama mtu atapita kwenye kaburi atatamani yeye ni yule aliyoko kaburini. Hatuko mbali kwenye zama hizo, hizo zama haziko mbali. Na la ajabu, na siku zote hili nalinena, Waislamu ndo tuko mstari wa mbele kwenye kufanya hayo. Sisi ndio kila ovu, mambo maovu yanayoletwa hulengwa sisi, hao wengine hawatakiwi. Ufahamu uko ya kwamba hao wengine hawana dini. Wangasimama watu kutaka kuonesha wana dini na dini zao ndio dini, lakini wanao yakini kwenye nyoyo zao ya kwamba dini zao si dini, Uislamu ndio dini. Sasa wakipanga mambo, hupanga mambo kutaka kutudidimiza sisi na kutaka kututoa kwenye mstari wa sawa sisi. Na sisi tuna katiba yetu Qur'ani, na sisi kila Ijumaa tuko mimbarini, na sisi kila Ijumaa tuko misikitini. Mashehe hunena, si kwamba hawaneni. Saa zote mashehe hunena, hili halifai, hili liatwe, hili ni vile, hili ni hivi. Lakini watu wakitoka kila mmoja kwa lake vile vile. Hatujaona dhiki. Niombalo tu kwa Mola wangu, usituoneshe dhiki. Hapa tulipofikia mabarobaro, si nyinyi mwasema bichi gumu? Si mwasema bichi gumu? Halijawa gumu bichi, litakuwa gumu. Twendeni nalo tu hili bichi tulione. Wanasema da, hakukaliki. Palipobakia hapa tutatoka mji, tutatoka kweli mji. Wala lingine uambie, tasikia la kwanza la pili, rais gani huyu alioingia? Huyu ni rais huyu? Maisha yamekuwa magumu. Tusilaumu mno pia na sana kutaka kumlaumu rais sana, ni kwa sisi makosa na madhambi tunayoyafanya sisi. Ma nazala biqaumin balaun illa bidhanbin wala rufia an qaumi albala illa bitaubatin. Ali radhiallahu anhu asema maneno hayo, haiteremki kwa watu balaa na mazito isipokuwa kwa madhambi, na haiteremshwi ama haiondoshwi balaa na mazito kwa watu isipokuwa kwa wao kutaka toba na istighfari. Leo madhambi mangapi tunayofanya? Uchafu ngapi tunaofanya sisi Waislamu? Hakuna uchafu ambao kwamba hatuna. Ya kunenwa ni mingi na ya kusikitisha. Mmoja mwanamke, sikizeni haya maneno. Mmoja kati ya mwanamke anambia, shekhe, mimi ni mgonjwa, nimelala taabani kwa ugonjwa. Kilichonishtua mimi ni mume wangu juu ya ugonjwa wangu kuniingilia kwenye barabara ambayo kwamba si sawa. Imebakia nini sasa hapa? Likunjwe, likunjwe jamvi, twende zetu ni kwa Mungu, kila mmoja kwa hesabu yake. Husikitiki kwa maradhi, kwa maradhi yake, licha kumwingilia kwa barabara alokuruhusu Mola wako. Anaambia shekhe, aniingilia kwenye barabara hiyo, barabara ambayo kwamba si halali hata kama ana siha na afya mwanamke. Lakini anaambia kilichonishtua mimi usingizini juu ya maradhi yangu Ni mume wangu kuniingilia kwenye barabara ambayo kwamba si sawa. Ikiwekwa madarasa, wakiitwa Waislamu njoo msike madarasa, utapata watu wawili, watu watatu. Kufundishwa pia kufundishwa dini yako. Kesho kutwa culture ya Lamu, safari hiyo aletwa nani? Diamond si yuaja? Disemba si hiyo imetukabili. Sitakuja wasanii na wengine wengineo, Waislamu mtakuwa hapa. Kiwekwa darasa kukufundisha dini yako, kukufahamisha ulimwengu wako, mfahamu Mola wako. Hutaki kuketi darasani. Kwenye upuzi huo ndo umesimama. Tutaona, twendeni. Twendeni. Lakini tufahamuni hata kwenye hizi ndoa zetu mambo yawe mepesi, baraka ipatikane. Leo ndoa imekuwa nzito. Ndoa imekuwa nzito. Hutaki akija barobaro, barobaro pangana naye, wakaenda kufanya. Ukirudi huwa sasa ndo mtafute yule barobaro, njoo mchukue kitenisi hicho. Humraa yule barobaro, barobaro akwambia si yangu, mimi sijui. Hata mwambia hata kama si yako ni sitiri. Alikuja kutaka stara kwa njia ya heshima na adabu, ukakataa, ukamfanya si lolote si chochote. Leo amekuja, wamejaribu chembelecho majuto, Mungu amrahamu, naenda kuswali nkirudi mimba nsiione. Mke alimwambia atameza dawa mambo ataisha, akamwambia licha kumeza dawa na meze hospitali nzima, lakini mimba sitaki kuiona kirudi. Watu sasa inkuwa hurai kumbembeleza ule kijana, ni sitiri nami, ni sitiri nami. Iko wapi stara? Ilikuja mikononi. Mwanamke ni mtu wa kuwekwa? Mwanamke si mtu wa kuwekwa. Akija mtu, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Waislamu, nini tena baada ya maneno ya Mtume? Ni lipi, ni sifa gani na mafunzo gani tupokee baada ya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Khutba ya leo haikuisha, taiunganisha na khutba inayokuja Mungu akipenda. Lakini mambo ni hivi hivi tu, tutakwenda mpaka kuzungumzia mwanamke kwenye kujivua, mahari yake ni vipi. Ijumaa inayokuja Mungu akipenda inshallah tagusia ya kwamba je, hukuelewana na mwanamke kuhusu masala ya mahari, mara talaka imetoka, je, mahari yake itakuwa vipi kwenye kwako kumwingilia ama kutomwingilia baada ya kufunga ndoa? Nimefunga ndoa sikuzungumza naye masala ya mahari, Mungu amenikhtari, nimekufa mimi, je, mahari yake itakuwa vipi? Nimeona namna wanazuoni walivyogawanya mambo na mafunzo tuliopawa na wanazuoni waheshimiwa. Ijumaa inayokuja tujeni mapema kama tulivyokuja leo. Mashallah, leo mmekuja mapema. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Lakini maudhui hizi zitatupeleka mpaka kwenye eda. Mwanamke eda lake astahiki akae vipi? Tutakuja zungumzia inshallah Mungu akipenda. Je, mwanamke ikiwa yuko kwenye eda wastahiki kumposa au mpaka malize eda lake? Yote haya yatafungamana na maudhui ambayo kwamba tumeanza. Mwisho kabisa, poleni sana. Tangu nianze kuhutubu hapa leo ndo mmetukua wakati mwingi kabisa, lakini kumradhini kwa hilo, ya kunenwa ni mingi na wakati hakuna. Leo tumekuja kwa wingi, sababu pia ni kwamba ni holiday. Tukipata nafasi kama hizi tuzidi kuzitumia, kwa sababu wasiokuwa sisi wakipata penyeza na wakati hutumia kutaka kutuharibu. Namwomba Allah tabaraka wa taala tuafikie kila la kheri. Namwomba Allah tabaraka wa taala tubariki. Namwomba Allah tabaraka wa taala tupe nyoyo ya kufahamu yaliyo mema na sisi kuyatendea kazi. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mayyidan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan.
Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimus.